Mambo bado yanaendelea pale nchini Ivory Coast ambapo ndipo yanapofanyika mashindano ya AFCON kwa mwaka 2023, ambapo timu ya Taifa Stars pia imepata nafasi ya kuweza kushiriki kwa mara ya tatu tangu kuweza kuanzishwa kwake. Lakini mbali na hivyo, bado bingwa mtetezi Senegal ameonekana akiuwasha moto na hakika kuweza kuonyesha ubavu wake kwamba yeye hakubahatisha kuweza kuchukua ubingwa kwa msimu uliopita, lakini pia hakubahatisha kuweza kumfunga Ufaransa wakati anaposhiriki kombe la dunia. Hii ni sauti ya mjukuu wa bibi na babu, First Born wa baba na mama, si mwingine ni Fredrick Leonard Vuli, jina ambalo limeandikwa kwa mdhamini wa vifo na vizazi, lakini pia jina ambalo walitamka wazazi wangu pindi tu nilipoona ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza mnamo miaka hiyo, wakati nilipofika kuishi katika ardhi hii ama katika sayari hii ya tatu ambayo Mungu ametupa kwa kuweza kuishi. Kumbuka kwamba jana zimetokea kadi mbili katika mitanange miwili iliyofuatilizana. Mtanange wa saa 11 jioni uliokutanisha timu ya taifa ya Senegal dhidi ya timu ya taifa ya Gambia, ambapo pia ilitembea kadi nyekundu moja kama adhabu ambayo ilifanyika baada ya Kamara kuweza kuchezewa faul. Lakini pia baadaye katika mtanange uliofuatia, mtanange uliokutanisha timu ya Cameroon dhidi ya timu ya Guinea, pia ilitokea kadi nyekundu ambayo pia ilitokea baada ya mmoja ya mchezaji ambaye alikuwa ni kapteni wa timu hiyo kuweza kumchezea foul ya makusudi kabisa mchezaji wa Cameroon. Baada ya kwenda kuangalia kwenye VAR na kuweza kuona kwamba ilistahili kadi nyekundu, basi ile njano ambayo alikuwa ametoa mwamuzi wakati, yani referee, akaamua kuifuta na kuweza kumpa zawadi yake stahiki mchezaji yule wa Guinea. Na kwa namna moja ama nyingine nikwambie tu bado mitanange inaendelea, endelea kubaki nasi kwa ajili ya kuweza kupata uchambuzi mbalimbali kutokea hapa ndani ya channel yako pendwa ya Fact News Plus, lakini pia kaya366 kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Lakini pia mbali na hivyo, una nafasi kubwa na kipekee kuweza kutangaza nasi kupitia channel zetu hizi pendwa, endapo utapata fursa kupitia nambari ya simu ya 0684 730216, 0684 730216. Nipigie niambie mjukuu, kuna 1 2 3, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Yes, tupo ndani ya Lushoto Tanga Tanzania, tunaendelea kuenjoy kutokea hapa, lakini pia makubwa na mazuri yote endelea kufuatilia kupitia channel hizi, na hakika ni tumaini langu kwamba utakwenda kuenjoy. Yes, lakini mbali na hivyo pia kumbuka tu kwamba kesho majira ya saa 11 za jioni Tanzania dhidi ya Morocco tutashuka nyumbani kwenda kuonyesha uwezo na kwenda kutupa karata yetu ya kwanza kabisa ndani ya mashindano ya AFCON kwa mwaka 2023. Mungu akubariki sana. Bagnas, leo tupo na Side Kikuji, Kikuji mwenye Simba yake. Huyu hapa anazungumzia uchambuzi wa kadi hizo nyekundu kwa siku ya leo.
Bwana, mambo vipi? Leo uko na mimi Kikuji Chuma, mdau wa mpira. Mpira ndo chakula changu bwana. Bwana, tunaongelea AFCON ambayo inaendelea pale Abidjan Ivory Coast na mitaa mingine kama Yesonko na maeneo mengine pale Abidjan. Bwana, leo tujikite kidogo kwenye kadi nyekundu ambazo zimepatikana kwenye mechi za jana, ambayo mechi ya kwanza ilikuwa baina ya Senegal na Gambia, ambayo Senegal aliibuka kwa ushindi wa goli 3. Ile kadi nyekundu alopata ule mchezaji ni kadi ambayo kuna muda unaweza ukasema ni kadi ya timu, kwa sababu mara nyingi wachezaji huwa wanapata kadi nyekundu kutokana labda na kuvimbiana vimbiana wachezaji kufanya nini, lakini kuna kadi nyingine inatoka, unajua kabisa ni kadi ya timu. Kwa hiyo kadi ambayo amepata dakika ya 45 jumlisha 8 za kipindi cha kwanza ndio ilienda kufanya wakatoka pungufu. Lakini kwa upande wangu mimi kitaalamu sidhani hata kama wangekuwa wametimia wote wasingepona, kwa sababu Senegal kwanza ndio bingwa mtetezi wa AFCON, alicheza fainali msimu uliopita, alicheza na Misri, japo ushindi ule ambao AFCON bingwa mtetezi uliamuliwa na mkwaju wa penalty, lakini Senegal tunaiona ile ile ambayo imerudi ikiwa imara zaidi, kwa sababu imerudi na damu changa. Tunaona mchezaji mkongwe pale zaidi ni Sadio Mane, wengine wote ni wale damu changa. Kwa hiyo kwa upande wa Gambia hata asingepata ile kadi nyekundu, sidhani kama wangepona. Mchezo wa pili ulikuwa kati ya Guinea Conakry, maana hizi Guinea ziko tatu hizi, kuna Guinea Bissau, Guinea Conakry na Guinea Ikweta, japo zote ziko AFCON. Lakini jana kulikuwa na mechi ya dhidi ya Kameruni na Guinea Conakry. Guinea walikuwa wanaongoza goli 1. Mimi nilitegemea wangechezea mpira zaidi, lakini mwisho wa siku waliingia kwenye mtego wa kama kujilinda hivi mapema. Na hiyo ilikuwa ni hatari, na tumeona hata ile kadi nyekundu ambayo amepata yule kapteni wao. Alipata kapteni wao ile ilikuwa ni halali. Refa alitoa kwanza kadi ya njano, lakini alienda kwenye VAR. Kwenye VAR mimi pia nikahisi labda wakubwa Kameruni wanataka wabebwe, lakini mwisho wa siku nilivyoangalia ile ilikuwa ni kadi nyekundu. Refa alivyorudi alifuta ikawa kadi nyekundu, alifuta ile njano ikawa nyekundu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ile kadi Ya wale wa Guinea wale kidogo iliwaletea shida kidogo, sababu naamini wangekuwa wako timamu kwa jinsi mchezo ulivyokuwa unaendelea, ile ngoma huenda ingeisha vile vile au wangepata goli la pili. Lakini mwisho wa siku tuliona japo Kameruni nao walistruggle sana kwenye ile game, lakini walienda wakapata goli, wale ndo wakapata akili sasa kwamba tuko pungufu, tucheze aina gani. Lakini kabla ya pale walishaingia kwenye mtego. Mimi niliamini kabisa ile game isingeenda dakika 90 kwa matokeo ya Kameruni kupoteza. Maana mimi naamini ni kupoteza kwa sababu gani? Kameruni game inayofuata anakutana na Senegali. Senegali ndio ile tumeiona jana. Kwa hiyo Kameruni alichokuwa anataka jana ni kushinda ule mchezo wa jana ili angalau akikutana na Senegali hata ambulie sare. Lakini sasa hivi ameingia kwenye mtego mwingine kwa sababu yeye katoka na sare, ile ni hasara kwake. Japo wenzake wale Guinea wameona pale angalau, kwa sababu Guinea anaamini anamudu Gambia. Na underdog kwenye ile kundi lao ni Gambia. Maana yake ni kwamba Guinea Conakry anaamini kwenda kwa Gambia anaenda kupata pointi 3. Huyu naye kupata pointi hata moja kwa Senegali itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo inakuwa ni wakati mgumu zaidi, kwa sababu haya mashindano unacheza mechi 3. Unatakiwa angalau ile mechi ya kwanza ufanyeje? Ushinde. Unapokosa matokeo mechi ya kwanza ile, inakuwa labda utegemee unayekutana naye mechi inayofuata ni ipi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, wale wengine ile kadi yao nyekundu huenda imewateteresha kukosa pointi 3 kwa sababu walianza kupata goli wao, lakini kwa upande wangu naamini kwamba ule upungufu wao walicheza kwa kujiami zaidi, na mwisho wa siku wameondoka na alama moja ambao naamini mchezo unaofuata watakomaa kwa ukomavu walioupata kutokana na mechi ya jana, watawapiga Gambia. Kwa hiyo kwa kadi nyekundu ambazo zimetokea jana, ile ya Gambia dhidi ya Senegal isingewasaidia chochote, lakini kwa upande wa Guinea Conakry na Kameruni, ile kidogo imewatia ubovu wale Guinea. Ila yote kwa yote mashindano yanaendelea, mashindano ni magumu, hatujategemea kwa sababu katika hizi timu kubwa zote ambazo tumeona wakubwa ambao wameshinda na Ivory Coast, wameshinda Senegali, lakini wengine wote wametoka sare. Kwa mfano Nigeria ametoka sare, Algeria akatoka sare, kitu ambacho hakikutegemewa. Tumeona tena wengine Ghana wamedondokea pua, ziliongezwa dakika 8. Ndio maana mara nyingi nawaambia watu zikiongezwa dakika ni ili watu wote wacheze. Timu nyingi zinaadhibiwa kwa nini? Inapoongezwa dakika wanahisi ameongezewa ule mpinzani, kwa hiyo hawachezi mpira. Kwa hiyo aliyecheza na Ghana ziliongezwa dakika 8, watu ukiangalia haraka haraka unaweza ukasema timu inaenda kufa, lakini mwisho wa siku tumeona Ghana amefungwa goli la pili kwa dakika za nyongeza. Mimi nimeona mashindano yamekuwa bora kuliko mashindano ambayo nimekwisha kuwafuatilia yote, kwa sababu tunaona timu kubwa zinaenda kudhalilika. Mfano juzi Egypt, ndio ile kweli ilikuwa kadi nyekundu ile, ilikuwa faulu ya penalty ile ambayo ndio imewaziba hata Algeria jana. Faulu ilikuwa ina ile ile. Lakini tunaongelea kuna muda kama timu kama Misri, unaona kama kuna baadhi ya matukio yamefukiwa kabla ule mpira kufika kwenye eneo la mtende wa faulu, ilikuwa kwenye mkono wa mtu. Lakini tunaona yote kwa yote mashindano ni magumu, hayachoshi kuangalia. Kuna mechi inaweza ikaanza ukahisi mechi imepoa sana, lakini mwisho wa yote unaona mechi inachangamka. Hatuchoki sisi watazamaji ambao chakula chetu ni mpira.